Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Mpendwa msikilizaji na mtazamaji wa Jugo Media, ninapenda kukualika katika tafakari ya Kwaresma mwaka 2022 tukifuata yale ambayo maaskofu wetu wanatuagiza katika barua yao ya kichungaji ya kipindi hiki cha Kwaresma. Lakini tuanze kupata kibali machoni pa Mungu kwa njia ya sala. Mungu mkuu na mtukufu, angaza giza la mioyo yetu na utujalie Bwana imani sahihi, matumaini thabiti, mapendo kamili, busara na ufahamu, ili tutimize agizo lako takatifu na la kweli. Naomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Mpendwa msikilizaji na mtazamaji wa Jugo Media, ninakualika basi tutafakari kwa pamoja ujumbe wa maaskofu unaoendana na maudhui kutoka kwa Mtume Paulo akiongea na Wakorinto, waraka ule wa pili sura ile ya 5 hadi ya 20. Ujumbe huo unatuambia, tunawasihi kwa jina lake Kristo mpatanishwe na Mungu. Ni mwaliko wa kwanza kadiri ya maisha yetu ya Kikristo kwamba Mkristo lazima ayambatanishe na ajitahidi kutaka kupatanishwa na Baba wa mbinguni, kwa sababu baada ya maisha haya tutarudi kwake, kama tunavyosoma waraka wa Mtume Paulo kwa Wakorinto, waraka ule wa pili sura ile ya 5 aya ile ya 10. Mafundisho yote yanahusu upatanisho. Ni kipengele muhimu sana katika mpango wa Mungu kwa ajili ya wokovu wa wanadamu. Upatanisho ni sehemu ya wokovu wetu. Unakuza mahusiano yetu na Mungu, lakini pia unagusa kwa namna ya pekee mahusiano yetu na wanadamu au jirani zetu. Pindi tuwapo duniani, tunakumbwa na changamoto zinazosababisha tukae mbali na Mungu. Kupendelea dunia na kasumba ya kujijali sisi wenyewe na kujiabudu sisi wenyewe ni moja ya changamoto ambayo ni kana kwamba inatuondoa kwa Mungu. Yapo mengi yanayofanyika kama vile kuabudu mawazo mabovu ya wanadamu wenzetu, kutoa kipaumbele kwa kazi zetu, michezo, siasa na ushabiki, na hata kuabudu familia na marafiki. Jambo lingine ni kuishi kimalimwengu zaidi kuliko kuwa na Mungu. Kuipenda, kuishobokea na kuihusudu dhambi ambayo inaharibu mahusiano yetu na Mungu, lakini pia mahusiano yetu na jirani. Tunahitaji njia ya kurekebisha uharibifu huo kwa kurejesha uhusiano huo na Mungu. Tunahitaji upatanisho. Upatanisho wa kibiblia basi ni kuondolewa kwa dhambi hii na kurejesha uhusiano kati yetu sisi wenyewe na Mungu. Kwa sababu hii, ujumbe huu wa mwaka 2022 kadiri ya maaskofu wetu unatuhimiza tujitahidi kupatanishwa na kumpendeza Mungu. Tunaalikwa kufanya jitihada za kujiepusha na kuridhika na sifa za wanadamu, na badala yake tusifie maendeleo ya kiroho, kwa kuwa tukiwa ndani ya Kristo tunakuwa viumbe vipya, kama tunavyosoma waraka wa pili kwa Wakorinto sura ile ya 5 aya ile ya 17. Mpendwa msikilizaji na mtazamaji wa Jugo Media, barua ya Kwaresma mwaka 2022 imegawanyika katika sehemu kuu 8. Sehemu ya kwanza ni utangulizi unaoeleza dhamiri kuu, yaani upatanisho. Sehemu ya pili ni upatanisho katika maandiko matakatifu. Sehemu ya tatu ni upatanisho kadiri ya Papa Mtakatifu Paulo Yohani wa pili. Sehemu ya nne ni upatanisho kadiri ya Papa Francisco. Sehemu ya tano, fumbo la Pasaka kama kiini cha upatanisho. Sehemu ya sita ni nyakati za siku za toba. Ya saba ni upatanisho katika maisha ya kila siku, kijamii, kisiasa na kadhalika. Na mwisho tunazungumzia nafasi ya kanisa. Tuanze kutazama upatanisho katika maandiko matakatifu na mafundisho ya kanisa.
Mpendwa wa msikilizaji na mtazamaji wa Jugo Media, kanisa linathamini maandiko, mapokeo ya kanisa na mafundisho rasmi kwa maana magisterium katika kufundisha kweli zinazowaweka watu huru. Agano la Kale linazungumzia nini? Juu ya sadaka ya upatanisho, kwamba Mungu anaipenda tuishi kwa amani, mapatano na maridhiano pamoja naye, lakini pia baina yetu. Katika Agano la Kale, Mwenyezi Mungu alitoa nafasi kwa mwanadamu kujipatanisha naye kwa njia ya kutolea dhabihu za wanyama ili kuondoa uharibifu wa dhambi kutoka kwa watu wa Mungu. Mungu mwenyewe katika kitabu cha Mambo ya Walawi alieleza kwa nini ilikuwa hivyo. Tunasoma kitabu cha Walawi sura ile ya 17 aya ile ya 11 kwamba maana uhai wa kiumbe ulioko ndani ya damu, nami nimekupa wewe kufanya upatanisho kwa ajili yenu juu ya madhabahu. Ni damu inayofanya upatanisho kwa maisha ya mtu. Tunajua kutoka maandiko matakatifu kwamba mshahara wa dhambi ni mauti. Dhambi ya asili ilileta mafarakano na kifo duniani. Kitabu cha Mwanzo sura ile ya 3. Mungu alipoweka utaratibu wa kutolea dhabihu ya wanyama, damu ya mnyama iliyomwagika ilitumika kama ondoleo la dhambi za binadamu. Utaratibu huu ulifanyika kwa njia ya ibada ya kila mwaka iliyojulikana kama siku ya upatanisho. Kama sehemu ya ibada hii, kuhani mkuu alichagua mbuzi wawili kutoka miongoni mwa jamii. Mmoja ya mbuzi hawa alichinjwa na kutolewa kwa dhabihu ili kufanya upatanisho kwa dhambi za watu. Tunasoma, na Haruni ataweka mkono wake miwili juu ya kichwa cha yule mbuzi aliye hai na kuungama juu yake uovu wote wa wana wa Israeli na makosa yao, naam dhambi zao zote, naye ataziweka juu ya kichwa chake yule mbuzi. Kisha atampeleka aende jangwani kwa mkono wa mtu aliye tayari. Ni yule mbuzi aliye atachukua juu yake uovu wao wote mpaka nchi isiyo na watu, naye atamwacha mbuzi yule jangwani, kama tunavyosoma kitabu cha Walawi sura ile ya 16 aya ya 20 hadi ya 22. Kwa hiyo tunaalikwa kupatana na Mungu na kukutana kati yetu, kwani hiyo ni moja ya zawadi kubwa kwa Daudi ambaye baada ya kutenda dhambi aliomba kupatanishwa na Bwana. Tunasoma hayo kitabu cha kwanza cha Samueli sura ile ya 12 aya ile ya 13, na kwa upatanisho huo aliyanusuru maisha yake. Mstari huu unajikamilisha kwa lugha ya upendo yenye kuhimiza kupokea msamaha usio na malipo. Ni maneno ya upendo yenye ujumbe anaoomba mwanadamu ajipatanishe na Mungu. Mpendwa msikilizaji na mtazamaji wa Jugo Media, kila mwanadamu anatamani kuwa huru na kuwa na amani ndani yake. Hatuwezi kupata amani kama tuna magomvi na Mungu, kama hatuelewani baina yetu, baina ya ndugu na marafiki wa karibu. Njia sahihi ya kuleta mapatano na maridhiano, kufanya jitihada ya kuona ni mambo gani ambayo yamesababisha ugomvi na chuki baina ya pande mbili. Mungu ni zaidi ya rafiki, ni baba na ni muumba wetu. Mara nyingi tumevunja muungano naye kwa njia ya dhambi. Mungu anasema, mimi ni Mungu mwenye wivu, hataki tuwe na miungu wengine. Lakini kwa ukaidi mwanadamu amekiuka na kuanza kuvutwa na malimwengu na kumwacha Mungu halisi, na hapo ndipo mafarakano huanza. Mapatano ya Mungu na mwanadamu yanapaswa yastawishwe na mapendo kwa wengine, kwa kuwa haiwezekani kusema tunampenda Mungu tusiyemwona na kumchukia mwanadamu unayemwona, kama tunavyosoma waraka wa kwanza wa Yohani sura ile ya 4 aya 20 hadi ya 21.
Mapatano ya wanadamu na Mungu ni ishara wazi ya kumtangazia shetani ya kwamba tunavunja ushirika naye na kuungana na Mungu. Bwana wetu Yesu Kristo alimshinda shetani, nasi tutamshinda kwa kuyakataa yote yatokanayo na shetani pamoja na fadhila zake, ikiwamo uchoyo, kiburi, ufisadi, kutokutendeana haki, tamaa mbaya na mengine mengi ambayo yanafanana na hayo. Mpendwa msikilizaji na mtazamaji wa Jugo Media, kupatana ni kukubali kuanza upya, ni kuzika madhaifu yote ya zamani ambayo yalikuwa ni mwanzo wa mafarakano na Mungu, lakini pia yamesababisha kutokuendana na wenzetu, kama Nabii Isaya anavyoweka wazi chanzo cha mafarakano akisema, lakini maovu yenu yamewafarakanisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeficha uso wake, msiuone hata hataki kusikia. Hayo tunayasoma kitabu cha Isaya sura ile ya 59 aya ile ya pili. Kwa hiyo mpendwa msikilizaji na mtazamaji wa Jugo Media, tunaalikwa kutembea katika njia inayokusudiwa na Mungu katika maisha yetu. Kamwe tusijaribu kutumia akili na uwezo wetu wa kipekee bila kumshirikisha Mungu, kwa kuwa Mungu ndiye mwenye ramani yote ya maisha yetu. Kitabu cha Yeremia sura ya 29 aya 11 tunasoma, maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani wala si mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Mpendwa msikilizaji na mtazamaji, kwa kurejea vifungu hivi, taifa la Mungu lilihitaji kubandukana na mapungufu yake, kupatanishwa na Mungu, kwa sababu lisingefanikiwa nje ya Mungu. Mwanadamu hawezi kufanikiwa nje ya Mungu, na hata kama akifanikiwa ni mafanikio ya muda mfupi tu yenye uchungu na majuto ndani yake. Taifa la Mungu linajipatanisha na kuomba neema na huruma ya Mungu. Mungu aliahidi kuwa pamoja nao. Katika Zaburi ya 32 aya 8, nitakufundisha na kukuonesha njia utakayoiendea, na nitakushauri, jicho langu litaendelea kukutazama. Nabii Isaya alilikumbusha taifa la Mungu ya kwamba mwanadamu asipokuwa na mapatano mazuri na Mungu hawezi kuendelea kustawi katika nyanja yoyote ile, iwe ni ya kiuchumi, iwe ni ya kisiasa, kiutamaduni na kijamii, kwa kuwa Mungu ndiye mwenye uamuzi wa mwisho kwa maisha yote ya wanadamu. Tunasoma, kumbuka mambo ya zamani za kale, maana mimi ni Mungu wala hapana mwingine. Mimi ni Mungu, hapana aliye kama mimi, nitangazaye mwisho tangu mwanzo, na tangu zamani za kale mambo yasiyotendeka bado, nikisema, shauri langu litasimama, nami nitayatenda mapenzi yangu yote. Nikiita ndege mkali kutoka mashariki, mtu mashuhuri, mtu wa shauri langu toka nchi iliyo mbali. Naam, nimenena nami nitatekeleza, nimekusudia nami nitafanya. Haya tunayasoma kitabu cha Isaya sura ile 46 aya 9 hadi ya 11. Mpendwa wa msikilizaji na mtazamaji wa Jugo Media, mwanadamu ni wa thamani kubwa mbele ya Mungu, na thamani hiyo huzidi sana pale anapojiambatanisha naye kwa njia ya toba ya kweli. Mungu anawahurumia watu wake kama baba anavyomhurumia mwanaye. Taifa la Mungu kwa kuishi katika mapatano, kuhurumiwa na Mungu lilikuwa ni nafasi ya kumcha Mungu vema. Kwa hiyo tunasoma Zaburi ya 103 aya 13 hadi ya 14. Kama vile baba awahurumiavyo watoto wake, ndivyo Bwana anavyowahurumia wamchao. Kwa maana yeye anajua umbo letu na kukumbuka ya kuwa sisi tu mavumbi. Mpendwa msikilizaji, tumetafakari sehemu ya kwanza ya maandiko matakatifu kutoka Agano la Kale kuhusiana na mwaliko huu wa upatanisho kadiri Mungu anavyoagiza. Basi nikualike tena tuandamane pamoja katika tafakari inayokuja kwa maana ya Agano Jipya, dhana au Maudhui ya upatanisho yanavyoelezwa katika kitabu hicho. Aliyekuletea tafakari hiyo ni mimi Padre Innocent Bahati wa shirika la Ndugu wa Francisco wa Kapuchini kutoka Chuo Kikuu cha Kikatoliki Mwenge, nikishirikiana na Jugo Media, Dar es Salaam.